Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, kwenye birthday party ya Lukamba niko na Aunty Lulu na leo nimeona asiondoke hivi hivi, niweze kupiga naye story kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanamuhusu, nadhani anaweza kutupea madini kuhusiana na haya ambayo yalitrend leo mtandaoni. Aunty, mambo vipi?
Fresh naambia kama kada.
Kama kawa. Umepoa leo, naona umevaa kiheshima zaidi. Hongera sana.
Si mchungaji.
Mchungaji sasa hivi wa kanisa gani?
Mimi ni mchungaji. Kanisa la nyumbani.
Okay, hongera sana, umependeza sana. Nani kahusika kwenye upande wa wigi?
Wigi ni Salome. Salome kinani? Kisanga kutoka Kariakoo.
Umekupendezesha sana. Kwa bei gani umefanya?
Milioni 30.
Milioni 30.
Konyie. Sasa kama tutofekiki maisha. Mnapenda kuuliza bei tuwadanganye shauri yenu. Milioni 50.
Hongera sana bwana kwa kupendeza, lakini leo sisi tumeona bwana tupige story na wewe kwa sababu tumeona familia yako kama kuna mambo hayaendi hivi vizuri. Sasa tukaona bora uweze kutuambia nini kinaendelea huko Umakondeni.
Mimi naona unaendelea tu upumbavu mmoja wa mtu ambaye bado hataki kukubali kukua, ndio unachoona kinaendelea. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu cha msingi sana, ila naona ni mtoto analeta utoto kwenye jumba la kitoto.
Lakini Konde kasema kwamba wasanii waliotoka Konde Gang waliaminishwa kwamba wanaweza kwenda mbali na kufanikiwa zaidi ya walivyokuwa Konde Gang. So waliamua kuondoka, lakini kilichotokea wamepotea wote, na huku Ibra bado anazidi kushine zaidi, na tumeambiwa kuna collab ya yeye na Rick Ross.
Waliaminishwa na nani? Kwa sababu na Cheed, Killy, Kantu, Anjella hamna mtoto, umeelewa? Wao wenyewe wanaona matendo yao kwamba hapa tunaishi vipi, tufanye nini, umeelewa? Huwezi ukawa bosi unasaini wasanii, haujui kwa brand, haujui kuwapigia promo, haujui kwa manage. Yaani wewe mwenyewe unajipambania, yaani unajipambania kuliko wasanii wako. Kwa hiyo maana ni kilichotakiwa Konde alichobugi ambacho hataki kukifanya ni kusaini wasanii ikiwa yeye mwenyewe bado hawezi kujisimamia. Yeye mwenyewe kujisukuma na kujipeleka bado. Kwa hiyo kusaini wasanii mjikuta analeta uadui wa watu. Hapo alipomtoa Cheed Killy alikotoka kule kwa Alikiba, tofauti walivyoenda kwa Konde, walianza kupotea kabisa, wasikiki. Yaani ni bora hata saa hizi unaweza tukamwongelea Cheed yuko wapi? Kipindi kile hata mfano wa kuongelea alivyokuwa Konde Gang hakuna. Hamna anachofanywa cha msingi. Ni zaidi ya kudhalilika tu. Kwa hiyo mimi nawapongeza waliamua kumove on na maisha yao, kupambana nao, kwa sababu pale walipokuwepo wangepoteza muda, wangezaraulika, wangeumwa msongo wa mawazo. Konde bado ana drama nyingi na utoto mwingi, mwenyewe maisha yake ni magumu, inabidi ajipambanie. Yaani mwenyewe bado yupo kwenye upambanaji, bado hajafika, bado hajatoboa. Ni tofauti na Diamond, tunasema ndugu yetu Nasibu tayari kashajipata, ndio maana anaweza kumbrandi msanii yote. Hakuna msanii aliyepita mikono ya Nasibu akaa kama wasanii waliopita kwenye mikono ya Konde. Ndio maana unamuona Konde pale Wasafi alikopo Konde, si ndio? Alikopo Konde, alikopo Rayvanny, alikopo kila aliyotoka pale amekuwa ni msanii mkubwa na amekuwa anaweza kusimama yeye kama yeye. Kwa hiyo ukianza kuangalia wale watoto walikuwa wanataka kuwahi mafanikio kwamba washindane na Nasibu. Ndio maana hata Rayvanny akamchukua mtoto wake, lakini sasa kamficha chini. Hamna kinachoendelea. Yaani walikuwa wanataka washindane kwamba lebo, unajua lebo ni nywele. Kwamba kila mtu anazo. Lebo sio nywele, kwamba kila mtu anamiliki. Kwa hiyo ngoja nitibu ukimwi wangu, subiri. Unajua ukimwi ni mbaya eh? Acheni zinaa. Kwa hiyo
Pole sana, pole sana.
starehe nilikuwa nafanya sana. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, wanatakiwa wajifunze kwa msanii yoyote yule. Mfano
Pole, pole, pole.
vijana msizini, maana mimi sasa naanza kuumwa. Kipindi naanza kula matunda yangu ndo naanza kuumwa ukimwi. Inasikitisha. Tunaendelea na mada yetu. Natakiwa wajifunze, kuna wasanii wengi wa kujifunza. Mfano kama Chino ni kakangu. Natakiwa ajifunze kwamba naye hata akitoka kwa Marioo asikimbilie kuanzisha lebo yake, bado aendelee kujipambania yeye. Kwa hiyo kitu ambacho alikosea ndugu zangu ndio hicho. Lakini Konde anazingua kusema eti Ibra ni mvumilivu. Kuna uvumilivu na kupoteza muda kwenye maisha.
Kwa hiyo wale akina Cheed, akina Killy walikuwa wanapoteza muda, hawakuhitajika kuvumilia.
Ukimwi unanizalisha kwenye kamera. Alikuwa anapoteza muda.
Lakini kuna namna Anjella amemjibu Harmonize kama vile hajapendezwa na kile ambacho Konde amekiandika kwenye ukurasa wake, na Anjella anadai kwamba Harmonize amekuwa akivuta simu kupigia watu ambao wanataka kuwapa madil, kuzuia madili yao.
Just tuambie ukweli kwa sababu umewahi kuwa na ukaribu na Anjella na umewahi kuwa na ukaribu na Konde Gang. Ni kweli kwamba Harmonize ana roho ya kufanya vitu vya namna hiyo?
Mabosi wengi wapo hivi, mtu kiacha kufanya kazi kwa anataka kuona umepotea. Kwa hiyo hawezi kukubali leo tu aseme Anjella ndo amekuwa mkubwa alivyotoka Konde Gang. Anjella alikuwa hivi, hawezi kukubali. Kwa hiyo mimi naamini kuna 100% anaweza kufanya hivyo kwa sababu Konde ni ana roho mbaya.
Anaweza kufanya hivyo?
Anaweza 100% anaweza kufanya.
Nadhani kwa nini anaweza kufanya hivyo?
Kwa sababu hawezi kubali kwamba asemu alipokopo pale alipoa hapa amekuwa vizuri, hawezi kubali.
Na stories zinadai kwamba Zuchu yuko tayari kufanya kazi na Anjella na wamezama studio kufanya kazi. Huoni kama inaweza ikawa chanzo cha Anjella labda kuwa na kiburi ya kumjibu Konde kwa sababu labda ameanza kupata support ya WCB?
Kufanya nyimbo na Zuchu haimaanishi ndo umesapotiwa, haimaanishi kwamba ndo utakuwa mtu mkubwa, kwa sababu nyota ni nyota tu. Diamond hawezi kukupigia promo sana kama alivyompigia msanii wake ambaye anamuingizia pesa. Kwa hiyo mimi naona Anjella ana haki ya kumjibu kwa sababu Konde kalichokonoa. Konde ana tabia ya kutibua vuzi kwa leki. Kwa hiyo dawa yake kuna muda anamwagia kojo. Kwa hiyo alichojibu Anjella mimi nakusema kuna sehemu ipo sahihi kwa sababu Konde bado sana. Yaani ukimwona mwenyewe ana ushamba ndio maana anafanya kiki za kijinga, mara kufua chupi, mara kukunja, kufanya nini. Ni msanii ambaye bado anajitafuta.
Okay.
Kwa hata Ibra mnavyolalamika, Ibra ongea atoe nyimbo. Inabidi ajichange sana kama hivyo anagombaniana hela kwenye kamari huko na kila Baba Levo, utasema Konde ana hela.
Kwa hiyo wewe umeona kosa la kwanza alilofanya Konde ni kuondoka WCB na kuwaia kwenda kuanzisha lebo.
Anataka kushindana na Nasibu, hawezi kushindana na Nasibu. Nasibu chini ya ana akili ya kichwa.
Okay. Umeliona goma jipya lakini linaitwa Zarau la Ibra na Konde Boy.
Ya nani? Nimeona tuko na makelele kelele lakini sijasikia vizuri.
Hujasikia vizuri? Kwa nini hujasikia vizuri? Hujapata nafasi ya kusikia?
Sana mwanangu, na mambo mengi sana. Ingekuwa imefanya vizuri ningesikia, mbona tunasikia hii ya Zuchu ya Valentine inafanya vizuri. Tunasikia nyimbo hizi zingine za kila Kipenzi za kanani, za kila Jay Melody sijui na Mr Blue. Manake amefanya vizuri hata usipoisikia kwenye simu utaikuta mtaani. Sasa mimi hiyo mpaka niwe Instagram, na Instagram kuna muda inakuwa siperuzi.
Okay. Turudi sasa kwenye engo nyingine. Sasa hivi kazi nyingi sana zimetoka Aunty Lulu. Mario ameachia video ya Away, Harmonize mwenyewe hivyo na mtoto wake wameachia, lakini Harmonize mwenyewe ana goma lake ambalo amefanya Imedit, video imetoka. Kuna ngoma hiyo ya Da ya Alikiba na Nandy na Alikiba. Kuna hiyo zawadi ya msanii wa WCB mwanadada kabisa Zuchu. Unaona ngoma gani hapa kati ambayo inasumbua sana kwa mtaani hata huyu unakopita pita?
Alikiba na Nandy ni nzuri namba 1, namba 2 Jay Melody na Diamond, namba 3 Zuchu, namba 4 hakuna, namba 5 hakuna, namba 6 hakuna, namba 7 hakuna, namba 8 hakuna, namba 9 hakuna, namba 10 hii hapo ya Konde na Ibra.
Okay, tumalizia na penzi zito kilo 150, penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Kidesign kama walitibuana jana. Kama ulikuwa unaangalia mtandao, nadhani uliona Zuchu aliandika kuanzia sasa afahamike kama single girl, hayupo kwenye mahusiano na mwanaume yoyote na hataki ahusishwe na mwanaume yoyote. Lakini Diamond pia akaposti kwamba jamani, matikiti yamedondoka, ndo kama hivyo mlivyosikia. Na leo kuna posti ya Diamond nyingine anadai aende kuombewa msamaha kwa Zuchu ili maisha yaendelee. Lipi ambalo umejifunza kutokana na hizi heka heka za Nasibu na Zuchu? Ni kweli wameachana au ndo vile watu tunasikiaga kwamba kiki
Mi kama mchawi tu sipendagi kapo ya Diamond na Zuchu, sipende, nampenda sana Zari.
ipendi eh?
Kwa hiyo tumemaliza, si ndio?
Kwa hiyo unaona ni fresh tu kama kuachana safi.
Nilikuwa nimeenjoy jana nikanywa na waini, wakirudiana nitalia.
Okay, kwa kumalizia anti, unaona ni fresh kwamba Diamond aweze kuachana na Zuchu arudiane na Zari the Boss Lady?
Ah, kuna deki nitafanya party.
Tufanye bad. Asante sana kwa time yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.